Yatawaongoza wao kwa maslahi yao. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hakijapata kushinda. Mimi nalielewa hilo zaidi ya kushinda nyie. Hakijapata kushinda wakati CCM bado ni CCM. Hakiwezi kushinda leo wakati CCM hakijabaki kitu. Lakini nataka nikumbusheni jambo moja. Mara nyingine wanadamu tunakuwa sisi wenyewe hatuelewi nguvu zetu. Wakati mgombea wetu anarudisha fomu, samani ametoka kuchukua fomu, nilizungumza na wenzetu kule Zanzibar, nikawaambia jambo moja. Pengine wengi wetu hamjalichukulia kwa uzito wake. Ninaomba nilirejee hilo jambo, halafu tulitie maana. Niliwaambia wenzetu kule Zanzibar kwamba wakati mimi ninafukuzwa Chama cha Mapinduzi na nilipojiunga miaka 4 baada hapo takriban, wakati huo na Chama cha Wananchi CUF, nilikuwa sehemu ya timu yetu ya ushindi kama nilivyo hivi sasa. Nikamuuliza Mheshimiwa Jussa, bajeti yetu ya uchaguzi ni mwaka 2015 huo, bajeti yetu ya uchaguzi kiasi gani? Mheshimiwa Jussa akanitajia. Mimi nilishtuka sana. Ndugu zangu, nataka muamini kwamba mimi nilishtuka sana. Sikuamini na nikajiuliza maswali mengi. La kwanza, nakupeni mfano. Sitaki kueleza kwa undani ya watu, lakini nitakupeni mfano. Maanake wakati ninafukuzwa Chama cha Mapinduzi, mimi ndio nilokuwa katibu wa fedha na uchumi wa chama kile. Mambo yake ya fedha yote yalikuwa mikononi mwangu. Sasa nilikuwa nayajua. Sitoyasema hayo kwa sababu ya watu. Nitakupeni mifano. Mfano, uchaguzi wa mwaka 2015. Tofauti baina ya sisi na Chama cha Mapinduzi kwa wakati ule. Tuchukulie kwamba sisi tuna shilingi 100, CCM ina shilingi bilioni. Mnafahamu? Lakini nitoe mfano mwepesi zaidi, lakini bado utafahamika. Sisi tuna shilingi 100, CCM ina milioni. Lakini swali ni kwamba kwangu mimi wakati ule kwamba ilikuwaje kuwaje watu hawa kwa mapesa yote tuliokuwa nayo, mabavu yote tuliokuwa nayo, vikosi vyote tuliokuwa navyo, tume ya uchaguzi ndani yake, jeshi na vikosi vyote, polisi, uhamiaji, sijui tume ya uchaguzi, inakuwaje watu hawa hatuwashindi siku zote? Kwa maana maskini wa kutupwa hawa hawana hata ndururu. Huku kuna mabilioni, huku hata shilingi hawana hawa watu. Ni jambo gani hili likawa linawafanya hawa watu hawarudi nyuma? Wewe unakwenda mbele, ukitizama mtu huyu hapa ubavuni, unatumia mbinu zote, hila zote, Bado mwenye ndevu zake anaibuka kidedea. Ndugu zangu, mnanifahamu? Lakini ndio maana nikakwambieni dharau ni kitu kibaya sana. Ukifanya dharau kwa watu na dhamira zao na malengo yao na mapenzi kwa nchi yao na wema wao kwa nchi yao na ya kheri wanaoitafuta kwa ajili ya nchi yao, watu hao huwezi kuwashinda. We fanya vyovyote vile, piga uchaguzi siku 10. Nakwambieni jamani, huu wizi wa siku 2 ni ujinga na hatuwezi kuukubali. Lakini ukweli ni kwamba, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wangu, hata twende siku 10 mfululizo CCM hawaoni ndani. Huo ndio kweli. Kule kuna shengesha, huku kuna hisabu na watu. Kuna Mwenyezi Mungu na dhamira, kuna wema na dhamira njema. Kwa sababu ndugu zangu, tunachokitafuta ni kitu gani? Tunatafuta haki, tunatafuta umoja wa kila mmoja wetu, tunatafuta kuheshimiwa kwa kila mmoja wetu, tunatafuta kuheshimiwa kwa utu wa kila mmoja wetu, tunatafuta mshikamano wetu, tunatafuta kuishi kwa raha mustarehe. Hakuna jengine tunachokitafuta. Sasa mnapotafuta kheri, namsikia mwenyekiti wetu huwa anasema ukiwahi sala ya alfajiri basi mbele ya Mwenyezi Mungu huna sababu yoyote kwamba hakuna jambo usoliweza wala kulipata kwa uwezo wake. Sasa mnaposimama kwenye mstari wa kheri, matokeo yake ni haya kwamba kila siku ya Mungu wanadamu Wazanzibari wanasimama kwa umoja wao na kutuma salamu kwa Chama cha Mapinduzi na walimwengu kwamba wenyewe tupo, tutaendelea kuwepo na hatwendi pahali popote pale. Ndugu zangu, mnaona ziara za mwenyekiti wetu, hasa mimi nataka kuzungumza kisiwa cha Unguja. Kuna maajabu yanatokea kule, na hiyo ndi tofauti kubwa kwenye uchaguzi huu. Kuna maeneo huko tunakotoka, hata kwenye uhai wa marehemu mzee wetu tulikuwa tunaomba hatukaribishwi wala hatusogei. Sasa mwaka huu chaguzi hizi watu wale wamefungua milango tena, umeivunja sasa, wameng'oa na baba zake, wanamkaribisha mgombea wetu mwana wa Pandani. Maumivu yao yamekuwa ya kwake, hisia zao zimekuwa za kwake. Wamemstabilia, wamemkinai, wanamweleza, wamemwamini na yeye kajiaminisha kwao. Ndio yale tulozungumza ndugu zangu, unaposimama kwa dhamira njema, unaposema basi maneno yako yakiwa yanatoka kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, watu wanakuamini kama walivyokwisha kumwamini mgombea wetu katika hayo maeneo ambayo kikawaida kwa kisiwa cha Unguja tulikuwa hatufiki. Leo hii watu wameng'oa milango, wanamkaribisha na yeye anazungumza nao, wanamweleza ya kwao. Akitoka yeye ya ajabu sasa, Hao waliokuweko madarakani kwa miaka 5 iliyopita wanazunguka wanakwenda pale pale. Mheshimiwa Othman akaenda pahali fulani, mgombea wa Chama cha Mapinduzi siku ya pili yake ya tatu yake anapita pale pale. Mnaliona hilo lakini jamani? Naam. Nchi hii ni nchi ya ahadi. Na mnapokwenda kinyume na ahadi zile, matokeo yake ni kukataliwa na watu. Watu wa visiwa hivi, watu wema, wastaarabu, wanaelewa siasa za nchi zao, wanaelewa nini wanakihitaji, hawadaiki hawa kirahisi rahisi. Nchi hii inahitaji viongozi au kiongozi ambaye ataheshimu watu wa nchi hii, atawathamini. Ndugu zangu, hebu tutizame tunavyoishi. Wanadamu tunafanya kazi siku 365 siku zote kwa mwaka. Mtu kakaa ndani mwake, basi huyo anaumwa, hakuna kupumzika. Unalipa kodi za moja kwa moja, unalipa kodi kwa kukata. Ukipanda gari umelipa kodi, ukinunua sukari unalipa kodi, mchele, kila kitu unakata kodi. Halafu sasa tupate watu waliokuwa ndani ya serikali watufanyie jeuri sisi ambayo tunaiendesha hiyo serikali yenyewe. Tumefika pahali tunaona mambo ya ajabu sana ndani ya nchi hii. Hayo mapinduzi yameliwa, mapinduzi yanatajwa jina, lakini misingi ya mapinduzi yote imekwenda na maji. Ardhi leo hii Mzanzibari anakodishwa. Tumefika hapo. Sababu ya mapinduzi ni ardhi, maji safi na salama, afya. Leo afya imebinafsishwa. Huyu mnyonge ende wapi? Mnyonge ende wapi? Na washakuwepo wastaarabu kule na risiti zao, wewe utakwenda wapi? Mamlaka ya maji ishabinafsishwa, shirika la umeme lishabinafsishwa. Wewe mnyonge, mwisho wako uko wapi sasa? Sasa hawa wasishangae kuwaona wamefika walipofika. Mimi jibu nalo, na ninaweza nikawapa bure, wala sitaki wanilipe. Nakwambieni nyinyi mndochupia haya mapinduzi, muelewe kwamba nchi hii misingi yake watu. Mnaposaliti misingi ile, hamwezi kufika pahala. Siku zote matokeo yake yatakuwa ni haya. Mwisho mtakuja kwa mabavu tu tena. Mulazimishe uchaguzi kwanza uwe wa siku 2, mwisho utakuwa wa siku 3, mwisho utakuwa wa siku 20. Lakini bado hamtashinda mpaka ifike siku murudi kwa heshima kwa wana wa nchi wenyewe. Ndio dawa yake. Hamkufanya hivyo, nyinyi mtateseka siku zote. Sisi tunamtaka Mheshimiwa Othman. Mheshimiwa Othman ametuahidi kwamba nchi hii atairejesha mikononi mwetu. Sisi ndio tutakuwa wenye serikali yetu. Mheshimiwa Othman ametuahidi atatuweka pamoja. Mheshimiwa Othman ametuahidi ataondosha ubaguzi ndani ya nchi hii. Mheshimiwa Othman ametuahidi kwamba atamheshimu na kumjali kila mmoja wetu.
Mheshimiwa Othman ametuahidi atahakikisha anawalinda hasa wale wanaohitaji hifadhi yetu sisi kama jamii. Kwa sababu jamani, kuna watu humu wanakuwa wanyonge. Watu hao lazima wapate hifadhi ya jamii na lazima wapate serikali ya kuweza kuwawezesha kunyanyuka. Lakini hiyo inahitaji watu wanaowathamini watu, wanaoijua nchi na watu wake. Lakini mnapopata watu hawajui watu, hawajui nchi, matokeo yake ni haya tuliokuwa nayo hivi sasa. Hata zile tunu za nchi zinapigwa bei, majengo na taasisi zilizokuwa na thamani katika historia wa Zanzibari leo zinapigwa mchi kule Unguja, kwa sababu watu hawajui watu, hawajui historia ya watu hawa. Kwa hivyo hawawezi kuwathamini. Pesa imewekwa mbele, watu wako nyuma. Ndugu zangu, niwaombe, hii ngoma ishalala, tena imelala zamani hii. Hili si la leo wala jana, la siku nyingi sana. Lakini mwaka huu tunayaona mambo. Ndugu zangu, ninakwambieni kwa sababu ninayajua. Yanayojitokeza mwaka huu hayajapata kutokea huko nyuma. Ni juu yetu sisi sasa. Na hapa nakuombeni munisikilize vizuri ndugu zangu. Ni juu yetu sisi kushikamana tukawa kitu kimoja. Najua kwa hali hii hakuna anayefanya mzaha na nchi hii na hatima yake. Nikuombeni tushikamane, tuwe kitu kimoja, hasa kwa hizi siku zilizobaki kuelekea tarehe 29. Umoja wetu utatuma salamu kwamba sasa ujinga ujinga, ujinga ujinga, ujinga ujinga, na huo utaonekana kwa umoja wetu kama hivi, na tukiendelea kushikamana, kunguruma kwa pamoja, kila mmoja akalinda nyumba yake, akahakikisha hakuna anayeteteruka. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tarehe 29 kabla saa 8 mchana, hapa mnasikia hadithi nyingine tu. Tena ni kujitayarisha kwa ile sala itofanyika Tibirinzi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ile sala nyingine ambayo itafanyika Mnazi Mmoja kule Unguja. Tumefahamiana ndugu zangu? Haya, sasa nimalizie apate kuja Mheshimiwa Bimani ili aendelee na utaratibu unaofuata. Nafikiri lobaki ni mwenyekiti wa chama chetu kuja kuzungumza na nyie. Ana ndevu, ana ndevu, ana ndevu, ana ndevu, ana ndevu, ana ndevu. Asanteni sana.